Ndugu zangu wapendwa, taifa letu limejeruhiwa na taifa letu limepoteza heshima kutokana na yale yaliyojiri wiki ya uchaguzi mkuu. Sio tu limepoteza heshima, lakini limepoteza watu, raia ambao wameuawa kiholela. Katika masimulizi yanayoendelea, wako watu waliouawa wakiandamana, lakini adhabu ya kuandamana sio kifo cha risasi. Wako watu waliouawa wakiwa majumbani, wamefuatwa wakauawa wakiwa nyumbani kwao. Hilo halionyeshi sura ya Tanzania hata kidogo, na hilo halina maelezo, hilo halina msamaha, ni chukizo mbele ya Mungu. Katika somo la kwanza mambo mawili yanadokezwa: haki na hekima. Tanzania tumepoteza muono wa haki, na mara nyingi katika mazungumzo yetu, aidha kwa makusudi au kwa ujinga, tunazungumza juu ya amani, lakini hatuzungumzi juu ya haki. Sasa hakuna amani bila haki. Hilo mliweke sawa vichwani mwenu. Haki ni msingi wa amani. Narudia tena, haki ni msingi wa lazima wa amani. Jambo la pili lililojitokeza kwenye somo hilo ni hekima. Hekima ni wasifu wa Mungu, na mwanadamu mwadilifu anatazamiwa kuwa na hekima. Je, Watanzania tuna hekima? Katika somo la Injili, Bwana Yesu anatufundisha juu ya makwazo. Atakayemkwaza mmoja wa walio wadogo, afadhali kama angefungiwa jiwe kiunoni na kutumbukizwa baharini. Kwa maneno mengine, anayejiruhusu kushabikia au kufanya makwazo ni chukizo mbele ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha misa hii ya kuwaombea ndugu, jamaa, marafiki na raia wenzetu waliouawa wiki ya uchaguzi, tumuombe Mungu atuhurumie na atujalie hekima, atujalie tena utayari wa kutenda haki na kuwa wa kweli. Tujute dhambi zetu.
Huyo Ni mkuu wa maaskofu ama Askofu Jude ambayo ameweza kuongea hapo na ameweza kuambia Watanzania kijumla wanafaa kukuwa na amani, manake hakuna amani bila haki, na kunafaa kukuwe na amani ndio haki iweze kupatikana. Na kumbuka nchini Tanzania, siku ya uchaguzi kuna watu wengi ambao waliweza kufariki pale nchini Tanzania zaidi na zaidi, na waliweza kuumizwa sana sana, na ni kitu ambacho imekwenda mpaka president wa Botswana anasema hamkubali Rais Samia Suluhu Hassan kama rais wa Tanzania, na akaweza pia kusema watu hawafai kukua na that mentality ama African leader kukua wakisema ni lazima wakuwe rais na ni lazima uue watu ndio ukuwe rais. So imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikipingwa zaidi na zaidi hapa Afrika. Na Askofu Jude ni miongoni mwa askofu ambao wamekuwa wakisimama na ukweli zaidi na zaidi hapa Afrika ama pale Tanzania bila uoga ya kukua atatekwa, atafanyiwa nini. Amekuwa ni mtu wa ukweli na amekuwa akisimama na ukweli sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anakuendelea kusimama na watu wa Tanzania. Na ameweza kusema ama kukanusha zaidi na kusema mtu yoyote ambaye atapoteza hawa vijana wadogo na kuwafanyia mabaya anafaa kuonyeshwa taabu, na pia afai kukua anasamehewa, hakuna msamaha wa namna hiyo. So ameweza kuambia viongozi wa pale Tanzania kama wanataka kila kitu ikuwe sawa, haki iweze kutendeka na amani itapatikana automatic. Sasa Jude amekuwa aki praise sana, akiongelea kuhusu amani. Amekuwa ni askofu ambaye yuko kwenye msingi wa kuelimisha watu, kuwapea mafunzo zaidi na zaidi kutoka wale wa kiwango cha chini, viongozi na watu wote kijumla Afrika. Na amekuwa ni mchungaji ambaye amekuwa ama ni askofu, amekuwa na misimamo yake, msingi wake mzuri sana wa kuangalia vitu ambazo zinakuendelea. Na wengi walichagua kukaa kimya, mapastors wengi walichagua kukaa kimya, lakini yeye ameweza kujitokeza na akaweza kusema hakuna amani bila haki. Na pia akazidisha kwa kusema taifa la Tanzania ama nchini Tanzania limejeruhiwa, like limepatwa na jeruhi fulani juu ya waliofariki. Watu wengi, vijana wadogo waliweza kufariki zaidi zaidi pale nchini Tanzania zaidi. Na hiyo nchini Tanzania imeshuka kwa vitu ambazo iliweza kuzifanya. Ilikuwa ni nchi yenye amani, haikuwa imeingia kwenye situation ambayo ni record ilikuwa mbaya, lakini kwa sasa hivi tumemuona Bongo Zozo pia aliweza kujitokeza akasema na akaweza kupinga vitu ambazo ziliweza kufanyika pale nchini Tanzania za vijana wadogo sana kukua wakipatwa na mitutu ya risasi, mabunduki, hizo vitu kama zile ndio vitu ambazo watu wamepinga. Wengine wameweza kusema watu walikuwa wanatolewa kwenye nyumba zao. Tumeona pia videos ambazo watu wanatolewa kwenye nyumba zao na wanapata wengine wanapigwa risasi wakikuwa kwenye nyumba zao. Lakini tunawaombea watu wa Tanzania wote kijumla ndio waweze kupata haki na ndio amani iweze kutawala nchini Tanzania. Na tunaombea kila mtu ambaye ameweza kupoteza mtu wake, jamaa, marafiki zake, tunaombea sana ndio waweze kukua wako sawa, mioyo yao iko sawa. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.